إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. إخوان في الله، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز الفائزون، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa na kuhusieni vile vile naihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sababu ya mafanikio yetu ya hapa duniani na kesho akhera. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe katika wale ambao wanamuogopa yeye. Ndugu zangu, katika maisha ambayo tunaishi, kuna wakati wa unafika, kuna mambo unayafanya na kuna mambo huyafanyi. Yale ambayo unayafanya yapo kinyume na taratibu na kanuni za Allah tabaraka wa taala. Hebu unafikiria kwamba hili jambo naliacha lini, naliachaje? Hili nalifanya ambalo halipo katika taratibu za Allah tabaraka wa taala, naliachaje? Nitalifanya mpaka lini? Kuna maswali kama hayo kila mwanadamu yanamkuta. Lakini kuna wakati kuna mambo ambayo unatakiwa kuyatekeleza huyatekelezi, na kuna muda nafsi inakusuta kwamba kwa nini sitekelezi jambo fulani. Pande hii zote mwanadamu anazo na zote huwa zinamsuta pale anapotakiwa kutekeleza jambo fulani halafu halitekelezi, anajiuliza yeye, kwa nini sitekelezi? Lakini kuna jambo ambalo kakatazwa na Allah tabaraka wa taala, yeye analitekeleza, anajiuliza hili jambo nitalifanya mpaka lini? Kama ni makosa haya nitayafanya mpaka lini? Leo nitakwambia, leo tutaelezana taratibu ya mabadiliko kutoka hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Siyo ya Allah tabaraka wa taala, hiyo ni ya kwetu sisi wenyewe. Kama unatarajia kwamba nataka siku moja nijikute kwamba sifanyi jambo fulani, siku moja nijikute natekeleza kitu fulani katika wajihi ambayo Allah tabaraka wa taala anaitaka, basi usifikirie kwamba siku hiyo itatokea tu mara moja kama muujiza. Hapana, siku hiyo itakuja kwa jihadi ambayo wewe mwenyewe umeifanya. Kama ni kuanza fikra umeanza mwenyewe, kama ni kuanza kubadilika umeanza mwenyewe, ndipo pale Allah tabaraka wa taala analeta taufiki yake na anakupa sasa njia ya kutokea. Lakini usitegemee kwamba yani utakuwa tu Mwenyezi Mungu anakubadilisha wewe. Hapana, Mwenyezi Mungu hayuko hivyo. Kuna watu wanasema niko kwenye dhambi fulani, nimezama dhambi hii, sijui kama anaweza kuiacha. Mtu anazungumza hivyo, sijui kama anaweza kuiacha dhambi hii. Msiseme kwamba sijui kama nitaiacha dhambi hii, sema naiacha dhambi hii. Sitekelezi yale anayotaka Allah tabaraka wa taala, siswali kwa wakati, siswali kabisa, sijui hali itakujaje, lini itatokea nikaanza kuswali.
Hayo ni maamuzi yako wewe ambayo unatakiwa uyaamue kuanzia sasa. Kuanzia sasa nataka nianze kutekeleza ibada fulani ambaye nilikuwa siitekelezi. Mwenyezi Mungu analeta taufiki yake. Ndugu zangu, haya nayazungumza yanapatikana katika kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza kwamba ikiwa kama tutahitaji mabadiliko, mabadiliko hawezi kutoka kwa Allah Tabaraka wa Taala tubadilishie, bali sisi wenyewe ndio tunatakiwa tuanze kubadilika. Tunataka kuwa watu wema, tuanze kubadilika wenyewe. Ndio maana Allah Tabaraka wa Taala anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi yale waliokuwa nayo watu, ambayo wanaishi nayo watu. Habadilishi maisha ya watu, habadilishi tabia za watu, tamaduni za watu, habadilishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao wenyewe wabadilishe yaliyoko katika nafsi zao. Wewe iangalie nafsi yako jinsi ilivyo, inapenda kitu gani na kitu gani haipendi, imezama katika jambo gani. Unapotoka katika lile jambo ambalo umezama nalo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema sasa huyu nampokea mja wangu. Kanuni iko pale pale, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi yale waliokuwa nayo watu katika nafsi zao mpaka wao wenyewe wabadilike, mpaka wao wenyewe wabadilishe, wawe na mfumo mwingine wa kimaisha. Tukisema hapa maisha yetu sisi ni kumwabudu Allah Tabaraka wa Taala, basi Mwenyezi Mungu analeta taufiki, tutakuwa ni watu wa kumwabudu Allah Tabaraka wa Taala. Tukisema sisi ni maisha yetu ni kucheza ngoma, ni kumwasi Allah Tabaraka wa Taala, basi maisha yetu yatakuwa ni vile, ndio maisha ambayo tutakuwa tumechagua. Lakini tukisema maisha yetu yatakuwa kwa mfumo huu alotupangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, basi maisha yatakuwa kama vile alivyotupangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Kwa hiyo mabadiliko makubwa ambayo wewe unayatarajia hayawezi kutoka sehemu nyingine, hakuletei mwanadamu wala hakuletei Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mabadiliko ya kwako wewe ambayo unayafanya. Tafakuri yako ya kumfikiria Allah Tabaraka wa Taala, ukubwa wake na uwezo wake, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiamua ananishika mara moja na nitapotea. Hii itakusaidia ujue kwamba mimi nalazimika kubadilika. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna batasha rabbika la shadid, umshiko wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la shadid, mkali sana. Akiamua kukushika, akiamua kutikisa, utatikisika kweli. Na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yubidu wa yuid, anakianzisha kitu na vile vile anakirudisha. Hiyo ni sehemu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa'alu lima yurid, anafanya anachokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala la kubadilika wewe atafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya wewe kuanza. Ukishaanza tu Mwenyezi Mungu anafanya. Fa'alu lima yurid, anafanya anachokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye hii anakuangalia wewe mwanadamu na umdhaniaje Allah Tabaraka wa Taala. Ukishasema tu mimi kama nikubadilika nitabadilika yeye atakavyoamua kunibadilishia, haitotokea hata mara moja. Aya moja inashuka nasema wama tashauna illa an yasha liman shaa minkum an yastaqim. Aya hii ipo katika suratu Takwir. Liman shaa minkum an yastaqim. Aya hii inasema atakayetaka miongoni mwenu basi atakaa sawa. Miongoni mwa Waarabu wa zama zile wakasema, shufu hadhihi alaya, angalia aya hii inavyosema, in shi'na istaqamna, tukitaka tutanyoka, tutakaa sawa, na tusipotaka tutakaa vile vile tulivyokuwa toka mara ya kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya nyingine, wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, akawakomesha kwamba aya ile pale haina maana kwamba wewe ujifanyie tu unachokitaka. Hapana, kuna utaratibu wake. Wama tashauna illa an yasha Allah, hakuna mtakachokitaka isipokuwa kile alichokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbul Alamin. Wasema kama tumezama katika maasi tabaki huku huku mpaka Mwenyezi Mungu atake. Tukitaka sisi tutanyoka na tukitaka tutaendelea kupinda hivi hivi. Sio kanuni.
Kanuni narudi pale pale kwamba sisi tunataka fathi ya Allah tabaraka wa taala, tunamtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazim nataghayyar, lazima tubadilike kutoka kwenye hali tulizonazo. Kila mmoja hapa ana hali zake hapa, kila mmoja ana maisha yake ambayo anaishi, na kuna mtu anaishi maisha sayia, maisha mabaya, maisha hayaeleweki, maisha laisa islami, laisa islamia, yani si maisha ya Kiislamu ndo anaishi mtu. Anabadilikaje huyu? Atabadilika yeye atakapoanza kutaka kubadilika. Akisema mimi siendani na hali hii, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa tawfiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno mengine anasema, wama kana Allahu mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hakuwa na kanuni ya kubadilisha neema ambayo kawaneemesha watu. Kama watu walikuwa na neema fulani, hakuwa na taratibu ya kubadilisha neema, kuondoa neema ile. Hakuwa na taratibu hiyo. Neema ile itaendelea kuwepo mpaka wao wabadilishe neema waliokuwa nayo. Ukiona mlikuwa katika hali nzuri mkaenda katika hali nyingine, basi mjue nyinyi mmebadilika. Kama mlikuwa katika hali nzuri mmeenda kwenye hali mbaya, basi mjue nyinyi mna mabadiliko mmefanya. Ndio maana Mwenyezi Mungu anaweka pale pale mlipobadilika nyinyi na yeye anabadilika. Mmoja anazungumzia kisa cha watu wa Ethiopia. Anasema Ethiopia ilikuwa ni mji tajiri, nchi tajiri ambayo ilikuwa inalisha mpaka nchi za Khaliji, Madina zinapata vyakula kutoka Ethiopia miaka hiyo. Lakini makosa makubwa ambayo walikuwa wanafanya watu wa Ethiopia ni kwamba walijaliwa kuwa wana mali nyingi, wafugaji wakubwa duniani. Moja katika makosa walikuwa wanafanya, mtu anakuja ana shida na cabbage, ana shida na maini, yani ini ya kama mbuzi, ng'ombe, ana shida na ini. Yani mtu anakuja na hesabu zake, sio ana shida na mbuzi mzima, ana shida na ini tu la ndani. Kwa hiyo anachinjwa yule mbuzi, anachunwa, anatolewa ini, mbuzi mzima anatupwa, alafu ini tu ndo anachukuliwa. Niangalie, niambieni sasa hivi Ethiopia ikoje? Ipo kwenye shida kubwa sana. Lakini ndio ilikuwa inalisha miji ile ya Kiarabu. Ilikuwa inalisha Madina. Watu wa Madina wanakuja kupata chakula pale. Mabadiliko ni ya wewe mwenyewe. Si mabadiliko ya kuletea Mwenyezi Mungu, si mabadiliko ya kimiujiza. Unaamka leo, kesho umeamka kuwa mtu mwingine. Mabadiliko ni ya wewe mwenyewe, hata kimaisha. Ndugu zangu, hata kimaisha. Kama mtu anahitaji kubadilika kimaisha, huwezi kuja kimuujiza maisha yako akabadilika hata mara moja. Lazima ufanye bidii ya mabadiliko ya kimaisha. Lazima ufanye bidii. Uwe ni mtu mwenye ndoto za kweli. Nataka sasa hivi niwe mtu wa aina fulani. Basi utakuwa mtu wa aina fulani kwa sababu umeshaamua. Kwa hiyo mabadiliko haya ya kiibada ambazo zinaenda moja kwa moja kwa Allah tabaraka wa taala, mabadiliko ya kicha Mungu, mabadiliko ya kutomuasi Allah tabaraka wa taala, ni mabadiliko ambayo wewe unaanza nayo mwenyewe. Mabadiliko ya kimaisha yako, taratibu zako za nyumbani, ni wewe ndo unaanza kuyatengeneza. Unasema nakataa kitu fulani, kitu fulani nakipokea. Nitaanza kufanya kitu fulani, kitu fulani sitokifanya. Haya yatakuwa ni maisha mazuri na yatakuwa ni ufunguo, na utakuwa umeanza kufungua ukurasa mpya. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika liqaa hii tuliyokuwa nayo leo iwe ni sehemu ya watu, ya sisi wote kubadilika kutoka katika hali moja kwenda katika hali nzuri, kutoka kwenye hali mbaya kwenda katika hali nzuri. Kama ulishawahi kukaa unajadilia, unafikiria maisha yangu haya yatakuwaje siku moja, yatabadilikaje, wewe ndo una upeo mkubwa wa kubadilisha maisha yako. Hali ya kimaisha una upeo wako. Hali ya kubadilisha maisha unayo wewe. Utabadilishaje? Tafuta njia ya kubadilisha maisha ambayo uko nayo sasa hivi.
Kama ulikuwa una maisha ya kukaa kijiweni kupiga story, badilisha maisha ya kupiga story kijiweni, nenda kashughulika na jambo jingine. Kwa tunataka maisha wakati sisi ni watu wa kuongea tu muda wote. Tumekaa tu tumetulia, muda unaenda, hatujali time. Hatujali kabisa muda. Kama vijana wenzangu hawa, vijana wetu wanafunzi wana muda mchache wakiwa mashuleni, lakini saa nyingine hawajui kabisa kwamba muda huu ni mchache, hautoshi. Wenzenu sisi tunafikiria hiyo time ambayo mko nayo nyinyi hatukujaliwa kuipata, lakini nyinyi mmejaliwa kuipata. Mnasoma vizuri, msije mkajuta mbele ya safari mkasema tulishindwa kubadilika time ile, sasa hivi inakuwaje tena? Badilikeni kuanzia sasa vijana wetu, someni kwa bidii, ni sehemu ya maisha yenu. Wakati huo fikirieni kwamba hakuna ajira. Someni huku mnajua hakuna ajira. Maisha mnatengeneza wenyewe kuanzia sasa mkiwa mashuleni. Nafikiria mmefanya kazi fulani, kuna kazi fulani walimu wameelekeza, tutaenda kulima, tutaenda kufanya nini. Hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo mnaanza kuelekezwa katika maisha yenu. Astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ayuha al-ikhwa, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah ta'ala faqad faza al-faizun faqad faza al-muttaqun. Ndugu zangu, na kuhusieni vile vile nahusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu ametuweka akiwa na malengo na sisi. Ametuumba akiwa na malengo na sisi. Tusije tukatoka katika misingi yake. Tusije tukatoka katika ibada au taa ya kumtii Allah tabaraka wa taala. Na fi kulli khutwa, na katika kila hatua ambayo tunapiga sisi, nuridu wajha Allah azza wa jalla, tunataka radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala usitafute radhi ya yote, tafuta radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila hatua unayopiga, kila unachokifikiria, fikiria kwamba anataka radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usitafute radhi ya yoyote katika wanadamu. Unapokimbilia kuliacha jambo fulani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka utaratibu mkubwa sana na mzuri. Ukiacha jambo kwa ajili ya Allah tabaraka wa Taala, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokufanyia. Atakufanyia kitu ambacho hujawahi kukifikiria katika maisha yako. Lakini kwa sharti tu, naliacha hili si kwa sababu ya maneno ya wanadamu, naliacha hili si kwa sababu ya kuogopa wanadamu, naliacha hili kwa sababu ya Allah tabaraka wa Taala. Mwenyezi Mungu anakupa taufik, anakupa njia, anakwambia tokea hapa sasa. Usitegemee kwa kuna sauti inakuja, imeingilia huku, sauti imetokea huku, wametokea hapa. Mwenyezi Mungu anakupa irshadat, miongozo ambayo miongozo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haipingwi na yoyote. Miongozo inakuja moja kwa moja. Utaona kila njia ambayo unaitegemea kuifuata ni nyepesi. Na tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atengeneze njia zetu ziwe nyepesi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake, man taraka shay'an lillah, man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khayran minhu. Yule atakayeacha jambo lolote au kitu chochote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani ana taraktu hadha lillahi, mimi nimeacha hili jambo kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akubadilishia jambo zuri zaidi, jambo la kheri zaidi kuliko lile uliloliacha. Kama unafikiria nafsi yako imeshikwa, nafsi yako inaonyesha kwamba kuacha jambo fulani haitoweza, liache hilo jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na lifanye jambo hili jingine kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala. Mwenyezi Mungu atakupa nguvu na atakupa uwezo wa kuyatekeleza kila jambo ambalo litakuwa liko mbele yako. Ndugu zangu, sisi sote tunamtegemea Allah Tabaraka wa Taala kwa kila jambo. Jambo moja tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa mtihani mkubwa sana. Zama hizi ambazo tunazo, kuna watu wamezama sana katika maasi. Maasi ya kila aina. Kila siku akiamka yeye anafikiria maasi yake. Ongea naye, muelekeze.
Mpe nasaha. Na saa nyingine unaweza kutukanwa kwa sababu unampa nasaha, lakini ukitukanwa pia usikate tamaa. Ujumbe huo haufiki siku moja. Ujumbe unaweza ukakaa hata miaka 5. Kwa mtu ambaye umeongea naye leo, sio lazima leo leo aache kile anachokifanya, wala si lazima leo leo atekeleze kile ambacho alikuwa atekeleze. Ujumbe wako unaweza ukatembea kichwani kwake hata zaidi ya miaka 5 au 10. Baadaye huo ujumbe unakuja kumkumbusha kwamba kuna siku kulikuwa hivi na hivi na hivi. Yeye ni sababu ya kuongoka baada ya miaka 10. Mawaidha alisikia miaka 2000 imepita, lakini sasa hivi anarudi kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Ni taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, sisi sote tunataka tuwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunataka tuwe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sababu yetu kubwa, lazima tuanze kubadilika wenyewe. Lazima tuanze kubadilika wenyewe. Na tunamuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kubadilika kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine, kutoka katika hali isiyokuwa nzuri twende katika hali iliyokuwa nzuri. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamid Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala maridan illa shafaita wala maridan illa shafaita wala mayitan illa rahimta wala asiran illa yassarta wala asiran illa yassarta wala asiran illa yassarta birahmatika ya arhamar rahimin. Wa aqimis salah.